Sawa, mtazamaji wa Uhondo TV, nimeungana na mchambuzi wa habari za michezo ambaye ni Ashraf JR kutokea jijini Dar es Salaam. Niweze kupiga naye stori. Stori kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup nusu finali Simba Sports Club ambao wanakiwasha na Singida Black Stars. Bila shaka Ashraf JR, uko fresh kabisa. Sisi Dodoma tuko poa kabisa, hali ya hewa iko vizuri. Ni sijui Dar es Salaam nasemaje ndugu yangu Ashraf JR kutokea Dar es Salaam.
Ya, huku tuko vizuri, Mungu ni mwema, tunaendelea kupambana. Nimefurahi sana kuungana na nyinyi kutoka hapo makao makuu ya nchi kaka.
Dodoma hapa tuko vizuri kabisa, makao makuu ya nchi hapa.
Okay, naona kuna mambo mengi yanaendelea ya kijamii hapo sasa hivi,
Mambo mengi ya kijamii, si unajua serikali iko hapa, kila kitu kiko hapa Dodoma ndugu yangu.
na ndio maana nimekubali kuungana na nyinyi kwa sababu najua nawakilisha watu kutoka katikati ya nchi kaka.
Okay.
Nipe maneno.
Sawa ndugu yangu bana, Ashraf JR, wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafuatia sana football, lakini mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars ni mchezo ambao umeonekana kuwa trending form kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo unazungumziwa kwa kiasi kikubwa kabla ya mchezo haujaanza, lakini bado unaona kwamba maoni ya wadau wapenzi wa soka wanazungumza kwa kiasi kikubwa. Pengine kiufundi, Ashraf JR, unauzungumzaje mchezo kama huu Simba Sports Club ambao ni timu ambao tunasema kwamba ina uhitaji ubingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia the same scenario kwa Singida Black Stars ambayo unaweza ukasema kwamba kwenye NBC Premier League uweze ukaweka kwenye mbio za ubingwa, taji pekee ambalo wanalitazama kama kulichukua ni CRDB Federation Cup. Pengine kipi ambacho unaweza kuzungumza kiufundi mchezo katika siku kubwa leo Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars?
Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kila mtu anahitaji mchezo kutokana na mahitaji yao binafsi, kwa sababu ukiangalia Simba anahitaji kutetea, anahitaji kupata hivyo vikombe ambavyo kwa muda mrefu takriban miaka 3 hajawahi kushinda kwenye ligi kuu. Umeona anapambana, yuko nafasi ya pili, anakimbizana na mtani wake Yanga, lakini pia kwenye michuano ya CRB Yanga tayari kashafika fainali, anahitaji kuqualify kwenda kwenye final ili kwenda kuangalia namna gani anaweza akawini hiyo title, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sasa hivi hajawahi kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo ugumu pia unaongezeka kwenye mazingira ya Black Stars ambao wenyewe wanahitaji kutoa hilo kombe, na ndio kombe pekee ambalo wao wanaamini lipo mikononi mwao, wanaweza kuipambania wakalipata, kwa sababu kwenye ligi hawaonekani kuwa na huo msuli wa kupambana na kuweza kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kwenye mahitaji ya namna hiyo, kwa sababu kila mtu anaona hii ndio nafasi yake pekee ya kuweza kulitetea hilo kombe au kulihitaji hilo kombe. Kwa hiyo ukizungumzia kiufundi, of course unaelewa Singida Black Stars wana hiyo quality ya kubisha. Tuliona kwenye mchezo uliopita, tumeona kwenye michezo kadhaa ambayo Black Stars amekuwa akikutana nao wakubwa, anaonyesha ushindani kweli kweli kutokana na aina ya wachezaji ambao yuko nao. Mwalimu David Auma ni mwalimu ambaye amekuja kuibadilisha Singida hivi karibuni. Unaona ni timu ambayo inacheza kwa intensity kubwa, hawaamini kwenye kupaki basi, wanakuheshimu mpinzani, lakini pia nao wamekuwa wakishambulia. Umeangalia mechi iliyopita alitengeneza nafasi, kama isingekuwa makosa ya mwamuzi pengine leo tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Kwa hiyo ni timu ambayo inazuia yote, inashambulia yote. Ukiangalia wachezaji kina Arthur Bada, kina Anders Lili, akina Elvis pia Jonathan Sowah, mmoja kati ya washambuliaji ambao ni hatari zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo kuna mtu kama Kevin Nash, ni mmoja kati ya viungo wazuri kweli kweli. Kwa hiyo ni timu ambayo wana huo uwezo wa kupush vitu vikatokea, na I can guarantee Singida Black Stars ni moja ya timu ambazo zina huo uhakika wa kutengeneza nafasi wakiwa uwanjani, lakini unakuja kukutana na Simba ambayo wanahitaji kuqualify wenyewe, wanaamini kwamba ni mabingwa, wanaamini kwamba wana hiyo timu kubwa ambayo inaweza kabisa kwa mtu yoyote unakapata matokeo. Nini kinatokea? Watatia squad. Mwalimu Fadlu Davids anaamini kwamba asipopata leo matokeo hawezi kutinga fainali. Nini atafanya? Atahitaji first 11 yake yote iwepo uwanjani, wachezaji wote ambao wamekuwa wakipambania timu wawepo pale. I mean, Kamara atakuwepo pale kwenye eneo la fullback na Mashaka watakuwepo akina Simba pamoja na Kapombe kwenye eneo la center back. I'm sure 100% Chamou atacheza na Che Malone kwa sababu Abdallah Hamza bado hajawa timamu. Kwenye eneo la midfield wanatarajia muone Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Kwa nini? Kwa sababu unajua Fadlu Davids anapokuwa uwanjani huwa anatamani timu yake ikiwa inacheza kutengeneza rest defensive tunasema.
Kwa maana ya mafullback Shabalala pamoja na Kapombe wakiwa wanapanda kwenye eneo defensive, wabaki watu wawili, I mean, Shemaloni pamoja na Chamou Karaboue. Lakini pia anahitaji kuona viungo wake wawili kwa maana Fabrice Ngoma pamoja na Kagoma warudi huko nyuma kusupport, kuzuia timu ikiwa haina mpira. Lengo ni nini? Mafullback wote wakiwa wanapanda waende wakaongeza idadi ya washambuliaji, kwa sababu winga wa kulia na winga wa kushoto kwa maana ya Kibu Dennis pamoja na Mpanzu au Mutale ambao ameonekana kuwa on fire, waingie ndani wakaungane na mshambuliaji wa mwisho namba 9 ambaye anaweza definitely akawa Mukwala au Ateba. Then namba 10 akisogea, hawa watu wa pembeni wanakuwa na overlap, wanatumia kama wing back. Kwa hiyo unaona namna gani wanatengeneza idadi kubwa ya watu, tunasema overload kwenye eneo la mpinzani. Mara nyingi wamekuwa wakitengeneza mashambulizi kutokea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo Singida Black Stars wanatakiwa kuwa makini leo hii. Simba hawana uchovu tena, quality waliokuwa nayo ndio wakati mwingine huwa inaamua mechi, lakini Simba pia wanatakiwa kuwa na nidhamu kabisa, kwa sababu Black Stars wana hao wachezaji ambao wanaweza wakaleta ugumu na Simba ikashindwa kupata matokeo.
Yeah, of course umezungumzia vizuri kabisa Ashraf JR about Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars kiufundi. Na mimi nimekuelewa kwa kiasi kubwa. Pengine kwa kumalizia, Ashraf JR, tunaamini kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa, of course quality players ambao inao, tunaamini kwamba wana deserve kufanya kile kitu ambacho wanaweza kukifanya na kuweza kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye football wanasema kwamba waga kuna favorite team lakini pia kuna underdog team. Kwa hiyo timu ambayo inakuja kama favorite lazima useme kwamba Simba Sports Club inakuja kama first team, lakini pia Singida Black Stars wanakuja kama second team au timu namba 2. Kiufundi tunasema kwamba underdog team. Pengine kipi ambacho unaweza ukamshauri David Ouma ambaye ni Classic International coach wa Singida Black Stars au technical bench ya Singida Black Stars kiujumla, kitu gani ambacho unaamini kwamba ukifanya unaweza wakaisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maybe kuitoa katika hatua ya nusu finali na kwenda finali, kwa sababu mchezo wa ligi kuu tunaona kwamba namna ambavyo mchezo ulikuwa mgumu kwenye pitch kwa kiasi hicho, lakini pia kile kitu ambacho alikifanya maybe kwenye NBC Premier League mchezo uliotamatika, anaweza ikawa kama copy and paste au kuna mbinu ambazo naamini kwamba anaweza akazibadilisha kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba mpira sasa hivi ni basic modern football. Lakini kipi ambacho unaweza ukamshauri kocha mkuu wa Singida Black Stars? Tuanzie hapo na technical bench la Singida Black Stars kiujumla, Ashraf JR.
Unajua kitu pekee ambacho anaweza kufanya, anatakiwa tu kukopi na kupaste kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa ligi, kwa sababu wachezaji ni wale wale na mbinu ni zile zile ambazo zinatumika. Tofauti ni approach ya mechi, lakini intensity ambayo wachezaji walionyesha kwenye ule mchezo ndio kitu pekee ambacho anatakiwa kwenda kukionyesha. Of course amheshimu Simba kwamba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu, lakini pia Singida Black Stars wana hao wachezaji ambao pia wana quality, unaelewa? Yaani wale wachezaji ambao wanacheza kina Victoria na Diba ni wachezaji ambao pia hata kwenye Simba wanaweza wakaingia na wakabisha wakapata nafasi, sio wachezaji ambao tunatakiwa kuwa underrate. Kwa hiyo anao hao wachezaji ambao wanaweza kwenda kucheza. Discipline ni kubwa, tunakwenda kusimamia mpango kazi wa kile ambacho mwalimu anakiamini. Kwa hiyo mimi naamini yeye pamoja na benchi la ufundi anafahamu kwamba weakness ya Simba iko wapi. Ni timu ambayo pia una uwezo kucheza nayo ukatengeneza nafasi na kuweza kuscore, lakini ni kwenye eneo la finishing tu ambalo Jonathan Sowah ameonekana kuwa ni hatari, ameonekana kuwa ni mwiba. Wamtengenezea nafasi za kutosha tu. Discipline itakuwepo na commitment ya mchezaji pia itakuwepo, kwa sababu ni mechi ambayo inaamua watu kwenda finali. Kwa hiyo David Ouma ni kocha mkubwa ambaye anajua nini anafanya, na Fadlu Davids naye ni kocha mkubwa ambaye anajua nini anafanya. Kwa hiyo leo itakuwa ni vita ya kimbinu zaidi, lakini kitu ambacho nina uhakika utakuwa ni mchezo mgumu kwelikweli, hautakuwa mchezo ambao watu wanaweza kwenda tu uwanjani wakadominate game zao wakaondoka na matokeo. Utakuwa ni mchezo mgumu zaidi ya ule ambao tuliuangalia, kwa sababu huu unaenda kuamua nani anaenda kwenda finali, na ukishafika finali chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kama Simba anahitaji kwenda finali, anatakiwa kumbeat Black Stars, na Black Stars kama anahitaji kwenda finali anatakiwa kumbeat Simba. So utakuwa ni mechi ngumu kwelikweli, itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ya jasho na damu, lakini kitu ambacho I'm sure 100% David Ouma ataenda nacho leo uwanjani ni kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanasimamia mpango kazi wa kile ambacho yeye anakiamini, kwa maana ya okay, tunazuia wote na tunashambulia wote.